Albadili, mashabiki wa Simba wanasema kwamba imewageukia.
Umewarudia?
Jana nimesikia.
Bwana Albadili bwana, Albadili mchezo wewe, Albadili ataongoza Kisugu. Yule Shabani mpira pesa sijui.
Akisugu alikimbia.
Wewe yule Shabani mnasema Albadili yule. Shabani mimi namjua. Unajua Shabani tumetoka naye Temeke. Mimi namjua vizuri, kamwambie hii kauli. Sijai kuongea tu. Mimi wazee na wazee Temeke kuna wazee bwana wasema Albadili wewe Temeke si kwetu. Temeke si ni kwetu. Temeke. Temeke kila mtu fursa. Nyie huku Ilala fursa ni vitu. Temeke si fursa ni watu. Huku kwenu Kinondoni sijui Masaki, vitu ndo fursa. Sijui uone duka, sijui mchele. Temeke fursa mtu. Yaani ukimwona mtu ni fursa. Unanufaika vipi kupitia huyo mtu ndo Temeke. Kwa hiyo Shabani naye aliangalia mazingira ya Temeke, shida ya timu yake, akaenda kunufaika pale. Nazi mbovu zile za stilio kaja nazo minazi, inaitwa minazi mbovu inaitwaje? Minazi koroma. Kauziwa pale 400 400, kaja kuwapiga watu beti, kachangisha mchango wa Albadili. Wale mashebi na wajua wote wale. Hamna eti shehe katoka sio Mtwara, wote hamna shehe Pemba, wote nawajua watu wa Mikoroshini wale wazee wale. Kawakuta wazee hawana biashara, twende mkakashia, hamna hata mmoja kutoka Pemba. Mimi nawajua wote wale wazee wale. Ndio nikawaangalia nikasema hawa wanaishi kwa ujanja ujanja sana. Pale kuna mzee Bashiru mimi namjua Mikoroshini kwa nyuma hapa. Siwadanganyi pale ukitoka unaona ule uwanja Mwembe Yanga ule. Ukipandisha ile njia ya kuja huku unakuja mtaa Yombo huku. Sasa uende kule unakatisha huko unakuja juu huku. Ndio kwa mzee Bashiru huku. Pap, zamani palikuwa pana kama jalala pale. Dampo pale. Uwanjani kuna dampo. Unavuka kuna tuta, nyumba inayofuatia ndio kwa mzee Bashiru. Eti mzee Bashiru kavaa kibakashia anasoma Albadili. Albadili ipi hiyo? Shabani mpira pesa ni muongo. Kisugu ni muongo. Pasi milioni ni waongo wote hao.
Hao walikula, alicholalamika sana Shabani, walipanga kwenda kufanya albadili lakini Kisugu, Mandala, viongozi wote walikula nyoya, kwa akabaki yeye na hao wazee.
Walitengeneza kichaka cha kupiga. Wazee wapo walishamshtukia. Walishamshtukia. Wewe mtu Pemba hivi kweli dua ina haja ya kusafiriwa? Hivi atakaye kusoma dua si anakaa huko Pemba anapiga dua? Yeye kwa nini kawasafirisha eti? Eti kawasafirisha. Ndio ujue katoka nao Mikoroshini, kaja nao pale kwenye tawi lake, kaita waandishi, chukua koroma zake kazivunja vunja pale, haya tuleni ubwabwa.
Ubani ulifuka usiku. Ubani ulifuka sana pale.
Hamna kitu babu, nisikize mimi. Na hayo ndio mambo yanamkera Mwenyezi Mungu, yanawarudia hayo. Kudanganya yanawarudia hayo. Hii jana hii ni mfano, twende huko Arabuni. Twende huko. Tutajionea wenyewe huko.